Ambaye anakwenda kuanza kukaa golini ni Hussein Masalanga, ambaye anakwenda kuanza kucheza mkwaju ni Hussein Masalanga. Uso kwa macho, Vitalis Mayanga nyepesi anakwamisha kambani. Stand United anatangulia na penalty ya kwanza.
Vitalis Mayanga alikuwa amemuona na kumchambua kama ambavyo hivyo unaona sasa hivi nakuja.
Frank Sekule, nahodha wa Dodoma FC, ndio ambaye anakwenda kupiga penalty ya kwanza. Penalty ya kwanza. Manahodha mara nyingi wanapiga wa mwisho kwa sababu ni fundi, inawezekana anapewa nafasi ya kwanza ili kutoa morali kwa wengine. Frank Sekule, Mohamed Makaka anacheza penalty ya kwanza ya Dodoma FC. Anafanya uhakika. Mohamed Makaka ni mtaalam pia kucheza hizi penalty.
Ya namna upigaji ule mpira goalkeeper aliuona.
Bigirimana Babi Kakuhe na penalty ya pili. Bigirimana kwa mbali juu kule, penalty ya pili Stand United inakwama kambani.
Siku zote penalty kama hizi hapa goalkeeper hawezi kudaka kwa sababu goalkeeper huwa anaenda kushoto au kulia pembeni, lakini huwa aruki kwenda juu.
Nasor Masud Cholo, mchezaji nahodha wa zamani wa klabu ya Simba, sasa anakwenda kupiga penalty ya pili ya Dodoma. Cholo na Makaka. Cholo line kama ananawa kambani. Mohamed Makaka hii aliikosa.
Mohamed Masudi Cholo kama unavyoiona.
Aaron Lulambo ndiye ambaye anakwenda kupiga penalty ya tatu kwa upande wa Stand United.
Ni mara chache sana kuona mabeki wakipiga penalty. Hebu tuione ya Aaron Lulambo,
Lulambo Aaron na Hussein Masalanga. Lulambo kamba, japo aligusa Hussein Masalanga anajilaumu, lakini moja kwa moja imekwama kimiani. Stand United wakiandika penalty yao ya tatu jioni ya leo.
akajikuta anauchezea ndani ya nyavu kama unavyoiona, lakini kama angeupiga kidogo basi ingekuwa ni shughuli nyingine. Lakini kipa mzuri sana Hussein Masalanga.
Alikwenda kama kusindikiza, hivi sasa anakwenda yule ni Anderson Solomon. Anderson Solomon uso kwa macho na Mohamed Makaka. Solomon Anderson kwenda ile kwa makambani, kula nguzo ya pili upande wa kulia, moja kwa moja inaingia nyavuni. Zile ni nyakati za kutegua nyonga. Ukienda vibaya vibaya, kama hukuvaa kofia ngumu ya kichwa, basi kuna maeneo ambayo utaondoka uwanjani ukiwa na hitilafu kidogo. Miraj Maka ndio ambaye anakwenda kupiga penalty ya nne kwa Stand. Miraj Maka ndani, penalty ya nne anaandika Stand United.
Miraji Maka fullback left wa Stand United cheza penalty.
Na mara nyingi ni wapigaji wazuri pia. Tumeshuhudia walinzi wakiwa wanapiga mipira ya adhabu ambayo imenyooka vizuri. Jeremy Haule
Kama atakosa Jeremia Haule basi Stand watakuwa wamequalify.
ana nafasi pia ya kuamua hatma ya Dodoma. Jeremy Haule na Mohamed Makaka kamba amepiga nyavu ya juu.
Kama ile penalty ambayo imepigwa na Ndikumana Landry, nyavu zile za juu kama ambavyo unaiona hiyo hapo, mpira umeenda juu, zile nyavu za juu kabisa kule.
Abdallah Juma na penalty ya tano kwa Stand United. Kama akifunga shughuli itakuwa inamalizika moja kwa moja. Hatma ya Stand United kwenye miguu ya Abdallah Juma. Abdallah Juma cheza vizuri. Hussein Masalanga anafuta penalty ya tano ya Stand United. Alijaribu kusoma hatua za Abdallah Juma. Hussein Masalanga jioni ameamua kuibuka shujaa wa Dodoma.
Hatua za mwisho, Reliant Lusajo. Lusajo Reliant anacheza Mohamed Makaka, Stand United. Stand United anakwenda katika hatua inayofuata. Mohamed Makaka. Mohamed Makaka anakuwa shujaa wa Stand United. Anapangua penalty mbili. Penalty ya kwanza kabisa na penalty ya mwisho ya Reliant Lusajo. Wabeja Mwakulumba. Wabeja, bila shaka imefanyika kazi ya ziada. Reliant Lusajo aliangalia kushoto kulia, akapiga upande ambao alikuwa amelala sana Mohamed Makaka. Moja kwa moja anakuwa shujaa wa Stand United. Mambo ni hivi, mambo ni moto, mambo ni fire. Awile Mundu, Stand United bila shaka wamestahili kwa hiki ambacho amekifanya katika hatua hii ya miguu 12.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.